CCM oye! Mkutano mkuu wa CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Mapinduzi! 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 CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo natambua uwepo wa Mheshimiwa Hafidh Ameir, mwenza wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Mariam Mwinyi, mwenza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais mstaafu wa awamu ya 4, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Aman Karume na Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein, makamu wenye viti wastaafu Zanzibar na marais wastaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Philip Mangula kwa pamoja na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, makamu wenye viti wastaafu CCM Bara, Mheshimiwa Hemed Suleiman bin Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na mjumbe wa kamati kuu, Waheshimiwa maspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi, viongozi wastaafu wa chama, serikali pamoja na bunge, wenza wa viongozi mko hapa, tunashukuru kwa uwepo wenu. Naibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi Bara na Zanzibar, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali, wawakilishi wa vyama rafiki kutoka nchi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Mkutano mkuu oye! Lakini natambua pia uwepo wa wanachama wenzetu walioko huko nje na mikoani, viongozi wa dini na viongozi wa kimila ambao mko hapa, na tumebahatika mkutano huu tuna makundi mbalimbali ya wapenzi, mashabiki wa CCM, wasanii mbalimbali, mabibi na mabwana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wenzangu, naomba kuanza kwa maelezo yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima leo kukutana hapa jijini Dodoma maalum tukiwa kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi tukiwa salama na wenye afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, leo tunaandika historia nyingine ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano huu maalum ambao pamoja na mambo mengine mtapokea taarifa ya miaka 4 wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka pande mbili zote za Muungano. Ilani tunayotekeleza ni ya mwisho katika utekelezaji wa Dira ya Taifa Maendeleo ya mwaka 2025 ambayo Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza maeneo makuu 6 ya kipaumbele yanayowezesha kuleta mapinduzi makubwa ya kimaendeleo kwa jamii ya Watanzania. Moja, kwa kifupi, kulinda na kuimarisha misingi ya utu, usawa na haki na uongozi bora. Lakini ya pili, ni kukuza uchumi wa kisasa, fungamanishi na jumuishi na shindani vile vile. Tatu, kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi, shughuli zinazogusa Watanzania walio wengi kwenye maeneo yetu mpaka vijijini. Lakini nne, kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za jamii ikiwemo afya, elimu na maji, umeme kwenye makazi yetu mijini na vijijini. Tano, ni kuchochea matumizi ya utafiti, sayansi na teknolojia na ubunifu ikiwa ni nyenzo ya maendeleo ya taifa letu. Na ya mwisho ni kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na isiyokuwa rasmi kwa vijana wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, Chama cha Mapinduzi wakati wote kimeendelea kuwa nguzo ya kuwaunganisha Watanzania. Historia inatuonyesha kuwa awamu zote za uongozi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Zanzibar, zimesimamia kikamilifu utekelezaji wa sera ya ilani na ilani ya Chama cha Mapinduzi na zimetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Hii ndio sababu katika kipindi chote CCM imekuwa ikiaminiwa, ikikubalika na kutekelezeka kwa sera zake kwa Watanzania na hivyo kuwezesha kupata ushindi katika chaguzi mbalimbali hapa nchini. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na mawaziri wenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tumefanya ziara kote nchini, kupita kutembelea miradi, kukutana na wananchi. Tumeshuhudia faraja na shukurani na pongezi kwako kutoka kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Waheshimiwa wajumbe, ninaomba niungane nanyi kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kupeperusha vizuri bendera ya chama chetu cha Mapinduzi na kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa sana. Waheshimiwa wajumbe, nimewashuhudia kutoka jana mpaka leo. Tumezungumza na watu wengi. Viongozi hawa wana uongozi uliotukuka, busara, uvumilivu, haki, weledi na ukomavu ambao wamekuwa nao viongozi wetu. Na uongozi huu umetoa mchango mkubwa katika kujenga matumaini mapya kwa Watanzania na chachu ya kuleta mafanikio ya haraka kwenye taifa letu. Waheshimiwa wajumbe, haya yamethibitika si tu ndani ya Watanzania, lakini pia taasisi za kitaaluma na majopo mbalimbali yaliyokutambua wewe Mheshimiwa Rais na kukutunuku shahada za heshima za udaktari wa falsafa kutokana na mafanikio makubwa ya mageuzi ya kiuchumi, uimarishaji wa misingi ya demokrasia, lakini na utawala bora pamoja na maendeleo ya jamii. Baadhi ya taasisi hizo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, Chuo Kikuu cha Jawaharlal Nehru nchini India, pamoja na Chuo Kikuu cha Ankara kule nchini Uturuki. Lakini vile vile jarida maarufu duniani la Forbes lilikutangaza wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya tatu mfululizo kuwa ni mwanamke wa pili shupavu. CCM oye! Likutangaza wewe kwa mara tatu mfululizo kwa mwanamke wa pili shupavu barani Afrika mwenye ushawishi mkubwa. Waheshimiwa wajumbe, leo hii taifa letu la Tanzania linaendelea kupata heshima kwa kazi mzuri anayoifanya rais wetu, kwa kazi mzuri anayoifanya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuimarisha mahusiano ya kikanda na kimataifa, lakini kuimarisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa chini ya falsafa yake ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, baada ya kusema maneno haya ya utangulizi, Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninaomba sasa nitumie nafasi hii kuwasilisha kwa kifupi kabisa taarifa inayobainisha hatua iliyofikiwa na serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa ilani. Na taarifa hii ni ya kipindi cha kuanzia Novemba 2020 hadi Disemba 2024, inayohusu maeneo yote yanayojenga uchumi wa taifa hili, ikiwemo na hali ya uchumi, utoaji wa huduma za jamii kwenye afya, elimu, maji, mali asili na utalii, kilimo na umwagiliaji, mifugo na uvuvi, miundombinu ya barabara, reli, madaraja, bomba la mafuta litokalo Hoima mpaka jijini Tanga, nishati, madini, bandari, viwanja vya ndege na ukusanyaji wa mapato, sambamba na masuala ya muungano ambayo tumeeleza pia kwenye taarifa yetu, bila kusahau ujenzi wa miradi mbalimbali ya kisekta. Mheshimiwa Rais, sijasahau kuieleza sekta ya michezo. Sekta ya michezo. Sekta ya michezo. CCM oye! CCM oye! Na uwasilishaji huu nimeuleta kwenu kwa aina mbili. Moja, nimewatengenezea vitabu ambavyo mtavisoma mkiwa nyumbani na mahali popote kwa kumbukumbu zaidi. Kitabu cha kwanza ni muhtasari wa taarifa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayohusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwezi Novemba 2020 hadi Disemba 2024. Kina ukubwa huu na vipo kwenye mikoba yenu. Kitabu cha pili ni jarida lenye maelezo na baadhi ya picha za miradi mbalimbali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Disemba 2024, nacho kipo kwenye vitabu, kwenye mikoba yenu. Vitabu hivi tunavileta kwenu mvisome kwa utulivu katika kipindi kilichobaki kufikia mwezi wa 9 na wa 10, ambako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi watapita nchi nzima kuomba ridhaa tena kuongeza taifa hili. Lakini pia tumewaletea taarifa ya kina kuhusu utekelezaji wa ilani katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024 kwa sekta zote, wizara zote, ambazo pia zinaonyesha shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na taarifa hiyo tumeiweka kwenye kifaa tete ambayo ni flash, iko kwenye nani yenu, na flash hiyo hiyo ina taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hicho hicho inayohusisha kazi nzuri za utekelezaji wa ilani kutoka wilaya zote na mikoa yote, ambayo wewe utaiangalia nyumbani kwa kuweka kwenye TV, unaangalia kwa utulivu kabisa ili uweze kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Lakini njia ya pili ni njia ya video. Tumewaandalia video ya dakika 40 ikionyesha miradi hii yote ambayo imetekelezwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa upande wa Tanzania bara, itakayokuwezesha wewe kuiona na kupata picha yaliyomo kwenye vitabu vyako. Lakini picha hii ni kwa kifupi. Jamhuri hii ni pana kubwa, lakini Tanzania bara nayo ni kubwa. Tumechukua maeneo muhimu ambayo yanaweza kuonyesha Watanzania na tumeona mkiyafurahia kwa maendeleo yake kwenye miradi yote ya maendeleo ambayo tumeiweza kuiweka kwenye eneo hili. Baada ya maelezo haya mafupi, sasa tuelekee kwenye screen, wataalamu waturudishie, watuletee kwenye picha za video ambazo tumewaleta kwenu. Asante sana.